Kwanza wa kimkakati ndio kabidhiwa na wazee siku ile ya kusimikwa ulikuwa ni hospitali ya wilaya. Sasa hivi ukitembea hapo utakuta jengo kama la sita au la saba liko juu linapauliwa, ile hospitali inakwenda vizuri na bado hela zipo. Mradi wa pili wa kimkakati ndio ukabidhiwa ni ule mradi wa kuuchangamsha mji wa Mwanga. CD Msuya Bypass ni barabara ya kilomita 14.9 ambayo itaanzia pale Kiruru, itakuja ni barabara pacha, itakuja mpaka hapa roundabout ya Greenbelt, itapita hapa katikati ya ofisi ya mkuu wa wilaya na polisi, itaenda kutokea Kisangiro. Pale itapokea Kisangiro, mkono wa kulia ndio VETA ilipo. Sasa huu mradi wa pili nao umeshaanza, makandarasi wawili wa kizalendo wako kazini. Kuna Bronze pamoja na wale wengine wanaitwa Casco. Wapo kazini tayari, wameshaanza kazi, na hata leo tulipokuwa tuna kagua uwanja tulikuwa tunazungumzia pale barabara ilipokuanguliwa, kwa sababu ukiingia kule ndani ya uwanja wa VETA kuna kichaka kidogo. Kwa hiyo tulizungumzia pale hiyo barabara inafanyika. Huo ni mradi wa pili wa kimkakati. Mradi wa tatu wa kimkakati ilikuwa ni kwamba tunahitaji kupata jengo la halmashauri kwa sababu wilaya yetu toka imeanzishwa ina share jengo na mkuu wa wilaya. Kwa wasio watu wengine wanaweza wasijue, lakini hiyo inapunguza sana ufanisi katika kazi, na pia majengo haya yanachangamsha mji wetu. Kwa hiyo tuliomba hilo pia, tumepata hilo jengo, tumepata shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kuanzia huo mradi, na hilo jengo huo mradi unaendelea vizuri. Uko kwenye hatua za manunuzi, unaendelea vizuri. Hela tayari iko kwenye akaunti. Mradi wa nne ilikuwa ni stendi ya kisasa. Huo nao unaendelea vizuri, eneo limeshatambuliwa tayari, maandiko yameshapelekwa.